Kwa wagombea wetu wameshaondolewa katika ushindani na ushiriki katika uchaguzi huu kwa zaidi ya asilimia 90, ni wazi kuwa na chama pia kimeondolewa. Hivyo hatuoni namna ya chama zaidi ya kung'atuka, kwani hatuwezi kushiriki bila kuwa na wagombea. Hivyo kwa vile serikali ya CCM imeshakiondoa chama chetu katika uchaguzi huu, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa imetoa maamuzi kuwa chama hakitashiriki katika uchaguzi huo, na kwamba tunatoa wito kwa wale wagombea wachache walioteuliwa waandike barua za kujiondoa. TAMISEMI isitumie nembo za CUF katika karatasi za uchaguzi. CUF haishiriki katika uchaguzi, tumeondolewa. Sasa hatuwezi kuhalalisha uchaguzi ambao hatuna wagombea. CUF chama cha wananchi kinawataka wanachama wake wote nchi nzima kutoshiriki kwenye uchaguzi huu kwa namna yoyote ile, kwa kuwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wamewaondosha wagombea wetu au kuwanyima fomu au kuwateua au hata kurejesha fomu. Na CUF hatutatambua, hatuutambui uchaguzi huu, na viongozi watakaotangazwa sio viongozi halali, hawajachaguliwa na wananchi, bali imekuwa ni mkakati wa CCM wa kuiminya demokrasia. Jukumu kubwa la chama hivi sasa ni kukijenga chama chetu, ni kwenda kueleza sababu za kujiondoa na kutahadharisha mambo yanayoweza kutokea. Tukijenge chama, ndugu zangu, pamoja na kuminywa demokrasia, kunyimwa fursa ya kugombea kwenye uchaguzi huu, bado tuna jukumu la kukijenga chama, kwa sababu unapokijenga chama, kinapokuwa imara, kinapokuwa ngangari kinoma, unapochukua maamuzi magumu zaidi, ndio maamuzi hayo yanavyoweza kutekelezeka. Kwa hiyo jukumu letu la hivi sasa, kuna watu wana miemko, lazima utazame hali halisi. Tusifanye maamuzi kimihemko. Tunahitaji uamuzi uliopo mbele yetu ni uamuzi wa ujenzi wa chama. Viongozi wote tutakuwa na programu nchi nzima katika haya mazingira magumu, kwenda kueleza hali halisi ya nchi yetu, ukosefu wa tume huru ya uchaguzi, ukosefu wa katiba yenye misingi ya demokrasia, na namna uongozi uliopo madarakani unavyoiminya demokrasia, unavyoibaka demokrasia, na hawana nia njema na nchi yetu. Na lazima tujipange. Uongozi huu hauna nia njema na Watanzania, na hauwezi kama unaibaka demokrasia, unapitisha watu bila kupingwa, watu ambao hawajachaguliwa. Huu ni ufisadi wa juu kupita ufisadi wote, na hauwezi, na simung'unyi maneno hapa, huwezi ukapambana na rushwa na ufisadi kama unafanya ufisadi ndani ya uchaguzi, na huu ni ufisadi wa wazi. Hili ni changa la jicho kusema kwamba tunapambana na rushwa, na ndiyo maana nyumba walizogawana watu wa CCM waligawana nyumba za serikali. Hatujasikia zile nyumba za serikali zimerejeshwa serikalini. Waligawana nyumba za serikali kinyume cha sheria. Na mkumbuka VC wangu marehemu sasa Mzee Ibrahim Kadumu alilizungumza sana, na alisema kwamba ataona Kwamba kweli serikali inapambana na rushwa, ikiwa ile rushwa ya kugawana mali ya umma, mnagawana nyumba za serikali, kama mtaishughulikia hilo. Mpaka leo wako kimya tu, wanakaa kwenye nyumba hizo, wengine wanaziuza. Kwa hiyo ndugu zangu, kuibaka demokrasia maana yake ni kwamba huwezi ukapambana na rushwa, na Watanzania walielewe hili. Na ndugu zangu, hali ya vijijini, nimezunguka vijijini, wakulima wa korosho wamepewa umaskini. Wakulima wa korosho walikuwa ni watu wanajiamini, wamepewa umaskini. Unaambiwa ukiwa na kilo 1500 kaoneshe ni korosho. Ndugu zangu, sasa itafika, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwamba unalima mpunga una magunia 20, kaoneshe majaruba yako ya mpunga. Wakulima wa pamba, nilikuwa Maswa, wameuza pamba Februari, Juni, mpaka leo wengine hawajalipwa. Wanataka kwenda kuishughulikia CCM kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakubwa wanapanga mkakati kwamba wamepita bila kupingwa. Watu wako hoi, watu wako hoi, na watu wako hoi, lakini tunaingia kwenye uchaguzi, wanapitisha watu bila kupingwa. Kwa hiyo uchaguzi huu chama cha CUF hakiwezi kushiriki, tumeshaondolewa, hatuna wagombea, na uchaguzi huu sio halali. Watakaotangazwa kuwa viongozi sio viongozi halali, na huu ndio msimamo wa chama cha CUF. Na sasa sisi kazi yetu ni kujenga chama chetu katika mazingira haya magumu. Hakuna kukata tamaa, hii ni nchi yetu sote, tusikubali kuendeshwa kama gari bovu. Lazima tuwe ngangari kinoma, tujenge chama chetu kuelekea 2020. Haki pambana na rushwa, na Watanzania walielewe hili. Na ndugu zangu, hali ya vijijini, nimezunguka vijijini, wakulima wa korosho wamepewa umaskini. Wakulima wa korosho walikuwa ni watu wanajiamini, wamepewa umaskini. Unaambiwa ukiwa na kilo 1500 kaoneshe ni korosho. Ndugu zangu, sasa itafika, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwamba unalima mpunga una magunia 20, kaoneshe majaruba yako ya mpunga. Wakulima wa pamba, nilikuwa Maswa, wameuza pamba Februari, Juni, mpaka leo wengine hawajalipwa. Wanataka kwenda kuishughulikia CCM kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakubwa wanapanga mkakati kwamba wamepita bila kupingwa. Watu wako hoi, watu wako hoi, na watu wako hoi, lakini tunaingia kwenye uchaguzi, wanapitisha watu bila kupingwa. Kwa hiyo uchaguzi huu chama cha CUF hakiwezi kushiriki, tumeshaondolewa, hatuna wagombea, na uchaguzi huu sio halali. Watakaotangazwa kuwa viongozi sio viongozi halali, na huu ndio msimamo wa chama cha CUF. Na sasa sisi kazi yetu ni kujenga chama chetu katika mazingira haya magumu. Hakuna kukata tamaa, hii ni nchi yetu sote, tusikubali kuendeshwa kama gari bovu. Lazima tuwe ngangari kinoma, tujenge chama chetu kuelekea 2020. Haki.
Chama cha wananchi CUF. Chama cha wananchi CUF. Kama damu watamwaga. Chama chama gani? Chama cha wananchi CUF. Kama kufa tuko tayari. Chama gani? Chama cha wananchi CUF. Chama chama.
Chama chetu, chama cha wananchi CUF.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.